Tuishi pazuri, inatuletea riziki. So haijawahi, kwa sababu haijawahi kufanya kitu chochote cha kuidhalilisha familia. So for me we are happy.
Wanasema kwamba kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke. Though kipindi anaanzisha issue kama hii hapa Baba Levo na pia na Seven Media, kwa kweli labda kuna kitu chochote ambacho ulimshauri kuhusiana na hii project season 2 ya comedian, na tumeona watu wanaitika na wanafanya kazi. Behind upo kwenye nani, kwenye mchakato mzima wa Baba Levo kuanzisha issue kama hii?
Yeah, support kwa nyuma yake. Yeah, mawazo. Yeah.
Sawa, Baba Levo ni mtu wa mitandao as we know, lakini pia tunaona kazi ambayo yeye anaifanya, amekuwa akiongelea matajiri, tunaita uchawa na vitu kama hivyo. Huwa inakukata kwenye kile ambacho huwa anakifanya?
Hapana, haijawahi kunikata. Tunakula ndio inatuletea ugali, ndio inatuletea tunalala pazuri, tunavaa vizuri. So haijawahi kunikata kwa namna yote ile.
Ukiona mtu anamdhihaki mume wako kwenye mitandao kwa ile kazi ambayo anaifanya, kwa sababu naamini una mashosti, una marafiki, kipindi ambacho labda wakati anaanza kazi ya uchawa, kuzungumza kwenye mitandao, baadhi ya marafiki labda walikuwa wanakukatisha tamaa, mwangalie mume wake na vitu kama hivyo, zile zilikuwa zikukati wewe?
Hapana, kwa sababu unajua kila mtu anaongea chochote kile anachojisikia kuongea.
Okay.
So ukisema uanze kujisikia vibaya, hutaishi vizuri kwenye hii dunia, kwa sababu kila mtu anaongea chochote anachojisikia yeye kuongea. So hakijawahi kunikata chochote kile. Kwanza sisomagi, sifuatiliagi kabisa.
Okay, kwa mwaka huu ni kitu gani ambacho umekipenda kwa Baba Levo?
Okay, that's great.
Juhudi zake, kufungua ofisi ni kitu kikubwa sana. I'm so happy sana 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 sana.
Unafikiri kwamba labda aache uchawi kwa sababu kashakuwa na ofisi yake?
Uchao unampa hela, ataachaje?
Sawa, iliwa surprise watu wengi sana kipindi ambacho umejifungua. By the way, hongera. Jina la mtoto ambalo Baba Levo amempa mtoto wenu, kidogo kama iliwashtua watu na vitu kama hivyo. Wewe uliafiki jina ambalo Baba Levo alimpa mtoto wenu?
Yeah.
Okay, kwa nini? Kwa nini uliafiki?
Ni jina zuri. Platinum is a good name. So niliafiki, nalipenda sana.
Okay.
Pia linaendana na mtoto mwenyewe.
Okay, Platnumz.
Pengine baada ya hilo jina kutoka, kuna baadhi ya watu walihisi kuwa mtoto wako amepewa jina kutokana na ukaribu kati ya Baba Levo na Diamond.
Yeah, pia hiyo ni sababu, lakini ni jina zuri. We Platinum unalionaje? For me, yes, it's a nice name, yes.
Yeah, it's good. Na ni unique. Ni analo yeye peke yake.
So uzuri wa jina pia ni kivutio. Nashukuru sana jamani, naombeni nikamwangalie show. Asante.